Mwaka huu kumekuwa na vitimbi vingi siasani, baadhi ni vya kuvunja mbavu na vingine vya kushangaza tu. Kuna watu ambao wamechoshwa na Rais Ruto kwa kupinga miradi yake. Zipo habari za Bad Girl na vilevile Riggy G, the Truthful Man, bunge la Tanzania na wahusika wengine katika tamthilia ya Vimbwanga. Paul Nabiswa anaachilia vituko hivyo sasa hivi.
Ngoma za Mulembe zinafungua safari, lakini tumkumbuke kwanza alikuwa Waziri Susan Nakhumicha.
Huyu Ababu mtoto yenu si mtoto yenu. Unajua tulipatana kama tumezeeka. Tungepatana tungali kidogo. Hey. Wacha tu, wacha tu. Hey. Anyway, wacha tu hii uzee ikue hivyo vile ilikuwa. Ilileta taabu. Na bure tungepatana ile miaka ya nyuma. Mimi ningekuwa shemeji yenu hapa. Lakini sasa saa hii mimi ni makanya. Ninaona kuna vijana wananifinyia macho, mimi ni bibi ya wenyewe. Mniangalie kwa heshima kama bibi ya mtu.
Haya basi, tusalie huko magharibi. Gavana George Natembeya apimane nguvu na naibu gavana Ayub Savula.
Wengine sasa walali. Wanafikiri tunataka kuja kuchukua uongozi yao. Mimi na focus kwa watu ya Trans Nzoia. Lakini mtu akileta mdomo mingi Trans Nzoia pia zitaenda huko kwa. Ama namna gani?
You pay a courtesy call to your colleague governor before you do the business. So we allowed him to politic. He has made noise. He has sung his guitar, one man guitar. Natembeya's guitar, one man.
Nyie Waluhya mna wakuu eti.
Hadi wako na Yesu bwana, wako na Yesu ya Tongareni huko. Hadi pia wako na Pope. Hadi wako na Papa ya Roma huko. Hao watu wanafanya watu Waluhya tunakuwa watu ya brand of jokes everywhere.
Haya, tuendelee na ndimi za siasa. Na watu wanamsumbua Ruto kwa chanjo ya wanyama. Amekasirika.
Ati oh, hii chanjo ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mimi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated? What kind of nonsense are we engaged in?
Lakini kama iko hiyo sindano ama chanjo ya kusimamisha kunyamba, nafikiri idungwe watu wenye wananyamba mambo ambayo hawaelewi.
Mifugo atafanyaje mkuu?
Ati oh, sijui itanyamba, sijui methane, sijui itafanya nini, sijui itafanya nini. Wacha mimi niwaambie Wakenya, and I am speaking as a scientist myself. Vaccination is about disease control.
Na waanzie huko ADC, ng'ombe ya serikali wachanjwe kwanza, tuangalie miezi miwili mitatu, tuone vile inakaa, and then we will agree.
Ila rais japo anapenda kujiita Zakayo, wakati mwingine kuna tasfida, lugha ya adabu kama anavyotutia skuli Profesa Kabudi Palamagamba kutoka Tanzania.
Badala ya matiti tunasema nyonyo. Toka lini neno matiti lilikuwa neno baya? Lakini kwa sababu sasa tumeanza kufikiri visivyofikirika, tunaanza kuondoa maneno ya kawaida ya Kiswahili, tunaanza kufubaza Kiswahili. Na hapa mimi siingilii tafsida. Tafsida ni muhimu, lakini sidhani kuita nyonyo ni tafsida,
Anasema tunaharibu Kiswahili.
kwa sababu toka asili neno matiti katika utamaduni wetu halikuwa neno lisiokuwa zuri. Ni utamaduni wa wazungu, kwa sababu wao matiti ndio sehemu yenye haiba zaidi, lakini sisi sehemu yenye haiba si matiti, ni nyingine. Hiyo inastahili tafsida.
Ana uzito wa hoja.
Mimi ni mmojawapo nilipata shida sana ya kutumia neno fisadi, kwa sababu maana ya neno fisadi katika Biblia Takatifu ni mtongozaji, msumbufu kwa wanawake wajane na vigori. Leo lakini sasa tukubali kwamba neno hilo limepata maana mpya.
Plaza building in Kapseret.
Kutoka Tanzania tutue katika bunge la Kenya. Mbunge Millie Odhiambo ameshika ya kwake.
The younger ones who are doing their first term, Mr. Speaker, if they are good girls, they'll never get corner office. Be as bad as Millie Odhiambo, you will be the mother of this house. I am a bad girl, and as a bad girl, I'm here serving my fourth term. So do not be cheated like the African culture where you are told have decorum, dress nicely, be kind, be nice. I'm telling you, you will go nowhere. Be a bad girl like me and you'll get somewhere.
Vijana, vijana,
Anapokuwa nje ya bunge, miondoko yake ni ya kipekee.
Ukudekeza kama mtoto, furaha unafurahia, nafogeuka moto, machozi unalia. We mama munene, wena pesa kama Dangote, pesa lijali umasikini, laweza penda.
Ukubwa ni gharama. Waziri Hassan Ali Joho ni mkosoaji wa wakosoaji wake.
Wacha niseme mimi, na kama wamejamu wanaweza bust. Your Excellency, forgive me. This is the only country that someone takes to social media. Anatengeza hapo kaburi, alafu anaombea viongozi mabaya. Na unataka tukuangalie?
Ali Hassan Joho, are you the CS of ICT? Mbona TikTok, X na Facebook inakuuma? Vuta pumzi kaka. We vuta pumzi.
Yeye pia amepata kufu yake.
Kwa sababu ya kisiasa za kizembezembe unaanza kusema they must fall. We will come for you, my friend. Tuko na mdomo kama wewe. Ukileta tunaleta. Ukichoma tunachoma.
We kama unataka kulia, we lia tu hiyo kitu ikutoke. But we will continue. Hii pesa ni yetu, taxpayers. And if you were one, ingekuuma. Ebu we vuta pumzi. Hivyo.
Na bosi wa nchi mnamsinya sana. Je, mmepagawa?
Sasa mi nauliza, hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni.
Kwa sababu hata pahali umeharibu zaidi ni kutukana watu, kusema wako na mapepo. Hao ni washirika, hawana maneno, mbona unatukana hawa?
Baba msaidie, vijana wamekuja wote.
Riggy G naye anapinga miradi yote ya bosi wake wa zamani.
Mchungaji, umesema mimi ni mtu truthful. Mimi ndio nimekuwa na shida pale kwa serikali kwa sababu mimi ni mtu ya kuongea ukweli na serikali ni ya uongo. Sasa singe fit pale. Ni ya uongo ama si ya uongo? Ni ya uongo ama si ya uongo?
Na rais wasemaje kwa hilo?
You have no clue how it is going to build. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja.
Rais, wacha nikushauri, usingojee hasira iteremuke, inapanda.
Nabiswa jana nimefurahi bwana, juzi bwana nilikuwa nafurahi na Gachagua analia anasema oh, shareholding zangu bwana sijui zimeenda wapi bwana. Sasa Ruto anatuma kina Sudi ndio wanatunyang'anya vitu na nini, na tulikuwa tunamwambia tengeneza nchi ambayo haubagui. Saa hizi tungekuwa tunamdefend nani? Gachagua.
You know, I'm one of these people, I'm told to speak briefly, I speak briefly. Your Excellency, I'm your loyal foot soldier. When you tell me speak briefly, I speak briefly. If you tell me Gachagua aende nyumbani, Gachagua anaenda nyumbani. So I always follow orders.
Tuvute kumbukumbu lilotoa jasho wakuu wa serikali huko Migori.
Jamani, simuache tusome speech ya rais.
Christmas, Christmas, everybody shout. Christmas, Christmas, everybody shout.
Haya basi, mfahamu pia tumo katika msimu wa Krismasi hapa NTV. Ni wakati wa kujiachilia.
Siku zote tunaimba sie, hata leo tunaimba tena.
Si hayo tu, wakongwe kwa Injili vile vile tuna nafasi.
Usiku na mchana tunaimba, malaika wanaimba huko mbinguni, wanaimba wakisifu na kusujudu. Siku zote tunaimba sie, hata leo tunaimba tena.
Kadhalika kwa ngoma za vijana kanisani tumo.
Chawakoma kiliwa kimbiza Washami, kishindo chawakoma kiliwa kimbiza Washami,
Kishindo cha wakoma kiliwa kimbiza Washami, kishindo cha wakoma
Paul Nabiswa, NTV.
Mungu akiwa.